Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, mkurugenzi wa huduma na elimu kwa mlipa kodi wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA Richard Kayombo amesema makusanyo haya ya kodi yamekusanywa kuanzia mwezi Juni mwaka 2016 hadi Machi mosi mwaka huu.
Mapato Tanzania imefanikiwa kukusanya jumla ya shilingi za Kitanzania trilioni 10.87. Hayo ni makusanyo ya miezi 9 kuanzia mwezi Juni 2016 hadi mwezi Machi mwaka 2017.
Kayombo amesema makusanyo ya kodi kwa mwezi Machi mwaka huu yameongezeka hadi kufikia shilingi trilioni 1.34 kutoka shilingi trilioni 1.31 mwezi Machi mwaka 2016. Pia Kayombo amewataka wamiliki wa majengo ambayo bado hayajafanyiwa tathmini kufika katika ofisi za TRA katika mikoa yao kwa ajili ya kuangalia viwango maalum vya kodi ya majengo yao.
Katika kipindi hiki ambacho kimebaki cha miezi mitatu, tunajitahidi tuweze kukusanya kufikia lengo letu ambalo tulipangiwa na serikali la jumla ya trilioni 15.1. Hilo ni lengo la mwaka wa fedha mpaka kufika mwisho wa mwaka wa fedha. Kwa hiyo kuna mambo mbalimbali ambayo tumeyafanya kuhakikisha kwamba tunafikia hiyo lengo, ikiwemo kuongeza juhudi katika ukusanyaji wa kodi za majengo. Nadhani hivi karibuni mmeona tumetoa tangazo la viwango mbalimbali vya kodi za majengo katika maeneo mbalimbali nchi, hasa maeneo yale ambayo hayajafanyiwa tathmini. Lakini wale ambao wameshafanyiwa tathmini wanaombwa kwa ankara ambazo wamepewa wajitahidi walipe kwa wakati, kwa sababu hiyo fedha inategemewa na serikali, iingie kwenye kapo kuu la serikali.
Ripoti kutoka Dar es Salaam, mimi ni Bernard Mbonda wa ZBC.